Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Uelewa mdogo wa jamii juu ya umuhimu wa maziwa ya mama kwa mtoto pamoja na kina mama kujishughulisha zaidi na utafutaji wa mahitaji ya familia imetajwa kwa sababu inayochangia kina mama wengi kushindwa kunyonyesha watoto kwa muda wa miaka 2 kama inavyoshauriwa na wataalamu wa afya. Takwimu za mkoa wa Geita zinaonyesha asilimia 70 ya kina mama wanaojifungua ndio wanaonyonyesha watoto miezi 6 bila kumpa kitu kingine chochote, huku asilimia 40.7 pekee ya kina mama wanaojifungua ndio wanaonyonyesha watoto hadi miaka 2. Ni kusanyiko la kina mama wenye watoto wa siku 1 hadi miezi 6 waliokutanishwa na shirika lisilo la kiserikali la Cordet kupitia mradi wa Tulonge Afya ambao unahamasisha tabia nne za afya kwa kina mama wanaonyonyesha.
Mbele tabia zetu ni tabia nne. Tabia ya kwanza tunayoihamasisha ni kuhakikisha mtoto analala kwenye chandarua kila siku. Tabia nyingine ya pili ni kuhakikisha mtoto ananyonya maziwa ya mama pekee bila hata kitu chochote mpaka atimize miezi 6. Tabia ya tatu, kutumia njia za afya za kisasa za uzazi ili kupishanisha watoto. Njia yetu ya nne ni mara tunapoona dalili za hatari kumwaisha mtoto kituo cha kutolea huduma za afya.
Mratibu wa lishe katika halmashauri ya mji wa Geita, Obed Oscar, anasema maziwa ya mama yana faida kubwa kwa mtoto ikiwemo kuzuia utapiamlo pamoja na udumavu wa mwili na akili.
Tatizo kubwa nadhani ni elimu tu, kwa sababu wakina mama wengi hawafikishi miaka 2 kuwanyonyesha watoto. Ni kutokuwa tu na uelewa kwamba kuna faida gani za kuweza kumnyonyesha mtoto mpaka atakapotimiza miaka 2. Na pamoja na hilo ulioliongea kwamba wanabeba ujauzito kabla ya kufikisha mtoto hajafikisha miaka 2, pia ni moja ya changamoto ambayo tunakutana nayo sana katika vituo vya kutolea huduma za afya.
Afisa muuguzi kutoka halmashauri ya mji wa Geita, Rehema Kitowa, amesema kutopanga uzazi ni moja ya changamoto inayowakabili kina mama ambao wanajikuta wakishindwa kupishanisha watoto na matokeo yake kuzaa watoto bila mpangilio.
Mtoto huyu tutamwepusha kwenye vifo vya watoto. Watoto wengi wanafariki wakiwa na umri mdogo. Ndio maana tunasema kwamba tunapotumia uzazi wa mpango pia tunawaepusha watoto wetu kupata magonjwa nyemelezi.
Kwanza nimeelewa kuhusu uzazi wa mpango. Pili, nimeelewa jinsi ya kumnyonyesha mtoto maziwa ya mama pekee kipindi tu alipozaliwa hadi miezi 6 pasipo kumpa kitu chochote hata maji.